Subscribe Mwananchi Digital.
Swala la afya halipasi kuwa changamoto wala elimu. Angalau kidogo naweza kuelewa kwenye swala la maji, kwa sababu maji tunategemea kutoka Mpera na Kimbiji, visima 20 vyenye ujazo wa lita milioni 200 ambao mtandao wake ulikuwa unagharimu zaidi ya bilioni 370 ili iweze kufika mpaka huku. Lakini bado tumevuta maji kutoka Ruvu Juu ambayo yameshaingia mpaka upande wa Segerea. Kwa na matumaini makubwa ya kwamba ukitoa maji, mambo mengine haya hayapaswi kuendelea kuwa changamoto katika wilaya yenu ya Ilala na maeneo mengine. Kwa nawataka viongozi tuache kurukaruka, na kila mkuu wa wilaya asimamie kwenye wilaya yake ahadi zote zilizotolewa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, maagizo aliyoyatoa kwenye mikutano yote ya hadhara, aidha alisimamishwa na wananchi akawaambia tutajenga barabara, tutaleta umeme, aidha alipigiwa simu, chochote ambacho rais wetu alikiahidi tunao uwezo wa kukitekeleza kwa wakati. Kwa hiyo kila mkuu wa wilaya ahakikishe tarehe 31 mwezi wa 8 anakabidhi kazi zote zilizoahidiwa kwa miaka 5, si kwa maneno bali matokeo, na wananchi wakiwa wanafurahia kazi ya kumchagua Magufuli. Niwasihi sana watendaji wote, aidha wako kwenye sekta ya afya, umeme, maji, na kwa kipindi hiki mimi na submit ripoti ya utendaji kazi wa kila mtendaji katika mkoa. Maanake ni kipindi cha awamu ya kwanza miaka 5. Kwa hiyo naandika ripoti, nani mkuu wa wilaya mzuri, nani mkurugenzi mzuri, nani meya mzuri, nani diwani mzuri na nani mkuu wa idara mzuri. Na uzuri wako si wa sura wala kujipamba kwenye kioo na kuchana nywele zako. Uzuri wa matokeo ya kazi uliokabidhiwa kwa wananchi uliokuwa unaongoza. Tusilaumiane, kila mmoja afanye kazi yake.
Subscribe Mwananchi Digital.